Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Tunaweka nukta hapa leo katika viwanja hivi vya Villa hapa Mtoni Mtongani, na kama ambavyo unaona Sheikh Sharif Al-Qadiri anaondoka namna ardhi hii ya hapa Mtoni Mtongani. Siku ya leo ndo siku ya mwisho, kila mtu anamsindikiza kwa hamu kubwa na bashasha, na kila mtu akiwa anatamani angalau aguswe tu hata mkono na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Na hili zoezi la kumsindikiza shekhe tunaanzia hapa katika viwanja hivi vya Villa mpaka pale ambapo shekhe atasema basi bwana, hapa sasa naweza nikapanda gari na kuendelea na mambo mengine. Nyuma yangu ndio kama unavyoona watu wana hamu ya kumgusa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, na kama unavyoona fujo bwana ni kubwa sana, na huu msafara tunaenda nao mpaka kule ambako Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri atafika na kusema kuwa hapa ndiyo mwisho, na mimi niko hapa kuhakikisha nakupa kila nukta ya kile ambacho kinaendelea siku hii ya leo. Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, kunaonekana bado kuna uhitaji wa wewe kubaki hapa, ili unalifikiriaje?
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji sala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe 2 ya mwezi wa 10 2024. Tumehitimisha kongamano katika ardhi hii ya Mtoni Mtongani jijini Dar es Salaam, na hii ni baada ya kongamano kubwa la huruma ya Mwenyezi Mungu ambalo limeambatana na operation ya dua kubwa ikomboe familia yako, ambayo tumekusanya mamia na mabilioni na maelfu ya watu. Watu uhitaji wao ni bado, lakini time nahitajika pala kwingi sana, kwa hiyo watanisamehe watu wa hapa, na nimechoka sana yani hapa nahisi hata kulala, yani ukiniacha tu kidogo bila kuniongelesha nalala.
Kwa faida anayotufuatilia kupitia Firdaus TV, labda utaratibu ukoje wa watu kukuona baada ya hapa?
Wallahi, kwanza ni kutoa shaka, kuniona mimi hamna malipo, kuniona mimi hamna gharama, kuniona mimi sasa hakuna kwamba utajiuliza nitamuona vipi mimi Sheikh Sharif. Na mimi ni mchekwa wa watu wote, hata kutembea saa nyingine huwa natembea peke yangu. Hawa vijana wangu, wasaidizi wangu, mabodyguard, usiseme bwana Sharifu bwana amejiwekea mazingira, la la la. Ni mtu wa watu wote, ni shekhe wa watu wote, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, mashekhe, nacheka na kusema kila mtu. Kwa hiyo wale wenye kuhitaji kuniona, nambari za simu ni hizo. Wasa ukiwepo, wallahi tunaonana, tutasema tuangalia tunakusaidia vipi pale ambapo napaweza kukusaidia, basi inshallah subhanahu wa ta'ala nitakusaidia, lakini pa kukushauri pia nitakusaidia pia ushauri.
Kuna vilio kutoka kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, machinga, mama ntilie na wafanyabiashara pia wa soko hili la hapa, na uliwaahidi kuwa utarudi hapa, utarudi lini?
Nitakuja, twapanga supplies maalum. Mashallah, vibali tumepata vya kuweza kuingia, wasisukume jamani, vya kuweza kuingia sokoni pale tutaingia, lakini pia na mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Wanengeleko, tutakwenda nasia hapo tu kote tutafika jamani, inshallah tutakuja kuwafanzia watu dua na watu watapata huruma yake Mwenyezi Mungu na Allah atatenda. Yani lazima uwe na imani na itikadi kwamba Allah ndiye anayetenda, mimi ndiyo sababu. Mimi Allah kanileta kuwa ni sababu, yeye ni musabbib al-asbabi. Kwa hiyo wakati wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo wakati sahihi. Tuendelee kumwomba Allah, tuendelee kumlilia Allah, tuwe na sehemu maalum za kuabudu, tuwe na sehemu maalum za ibada. Mimi natamani hii nchi nzima ya Tanzania, natamani kila mkoa nifungue kituo, lakini nitajigawa vipi? Hata nikutumia ndege, hata nikinunua ndege, imetokea leo Sheikh Sharifu, nimenunua ndege, nitafanya dua, nitapumzika time gani? Na dua usione hapa watu wanafanzia dua tu hawa. Wallahi niko na ela, nina watu wengi. Simu yangu nikikupa ukae nayo ya WhatsApp au ya kawaida huiwezi. Yani simu inaita, SMS zaingia nyingi sana mpaka yazima chaji kwa sababu ya kupigwa. Yani ni hatari watu wa nje na online pia nafanza dua. Mtu anakusanya familia yake, anipigia online video call, tunafanya dua mpaka dua za vichinjo watu wa nje na wafanyia, na inahitajika sehemu nyingi sana. Niko na tiketi za nchi mbalimbali ambazo mimi sijasafiri, nazitizama hivi.
Leo tumepata bahati pia ya kuwatazama live katika dua ya Ahlul Badir na watu takriban 3,000 kutoka nchi za nje, na wote wakiwa wanaomba utaratibu juu ya kupata dua hizi kwa wao ambao wako nje, dua hii ya Ahlul Badir.
Alhamdulillah.
Japo kuna wengine waliweka nia, lakini kuna wengine pia wanataka kupata utaratibu juu ya hili.
Tutafanya wallahi. Wewe chukua nambari yangu ya simu ambayo ni 0689360148. Wewe mtu wa nje, anza na +2225 6, endelea nambari hiyo ambayo iko hapo katika screen yako, ichukue hii ya mwanzo kabisa ambayo ni Airtel, basi unipigie, nitumanie voice, nitumanie SMS, nitasoma na taweza kufanzia dua. Allah yuwaweza, hata kama uko katika juu ya mlima, hata kama uko juu ya mti, tukiomba si Allah asikia dua. Allah na namna ya kubembelezwa. Yani mimi nina muda mwingi sana wa kumbembeleza Allah. Ujue kama wataka kumuomba mtu lazima umuombe. Kuna kitu kinaitwa hurufu nida, hurufi ya kubembeleza, hurufi ya kuita. Huwezi kwenda kuongea na mtu hata kama wampenda mtu, wamsemeza tu, lazima umbembeleze. Hata wale ambao wako katika ndoa lazima muwe na desturi ya kubembeleza.
Muhimu sana.
Muhimu zile activity unambembeleza, ya Allahu, ya Salam, ya Maliku, ya Quddus, ya Salam, ya de, ile sauti nzuri. Waswahili husema sauti nzuri humtoa nyoka pangoni. Kwa hiyo tuambembeleza Allah na Allah ananisikiliza. Wallahi asilimia nasema 100 nikiomba dua zangu azirudi na Allah anajibu. Wallahi Allah anajibu na Allah anafanya mambo makubwa. Hamu yangu mimi niseme ili la moyoni, hamu yangu ni kuona waliokuwa na matatizo wanafunguliwa. Yani mimi hiyo ndio furaha yangu. Napomuona mtu anaumwa, napomuona mtu anateseka, bwana Sheikh mimi nimeachwa, Sheikh mimi nimezalishwa nimeachwa, Sheikh mimi kule yangu ya shida, wallahi yani I feel bad, sure I tell you. Hata mimi mama yangu mzazi anaelewa kwamba mimi ni mtu wa watu. Na hata katika historia yangu, ipo siku tutakuja kushare historia yangu. Mimi kwa mama nimezaliwa peke yangu, niko myself. Mtoto wa mama ntilie. Ndio mimi.
Tunaelewa, tunaelewa.
Niko mimi kama mimi. Kwa hiyo wallahi sijui, yani furaha yangu kuwaona watu wote waliokuwa na shida wanafunguliwa na shida, waliokuwa na maradhi wanaepukana na maradhi. Na ndugu zangu tuendelee. Jana nilisema, I think katika interview ya jana, na kusisitizeni dada zangu, mama zangu, kaka zangu, my brothers and my sisters, tusiache ibada ya swala. Maisha haya tuliyokuwa wenye kuishi hivi leo ni maisha yaliyojawa na wachawi wengi sana. Yaani wachawi ni wengi kuliko majumba tunayoishi. Waliokuwa na roho mbaya ipo mijitu kabisa, haitamani kukuona hata wanywa maji. He, leo unakunywa maji ya afya. Oh, leo unakunywa na wewe maji ya uhai, yani iwe nini? Ukinywa kandoro ndo burudani yake. Endeleeni hivyo hivyo tu na roho mbaya, na Mwenyezi Mungu atubainishie wabaya wetu na atuelekeze namna ya kuweza kujiepusha nao. Allah akawafunge vibofu vyao vya mkojo, wapasuke hao wachawi wanga wabaya wetu. Na muendelee kutukataa. Mahasidi ni wale wanao ambao hawakutaki wewe mazuri. Na mahasidi wanapoona wewe unaneemeka wanachukia, wanakusema vibaya, wanakupamba sifa mbaya. Na nasema tena, muendelee kutukataa, muendelee kututangazia sifa mbaya, muendelee kutusema ovyo nyie, midomo yenu isiyokuwa na adabu, wanga wakubwa nyie. Mtusemeni hivyo hivyo, mmetukataa katika shida, hata katika raha tusijuane. Ndivyo ilivyo. Mtu aliyokataa katika huzuni, basi katika furaha asije kukimbilia, aendelee kukataa hivyo hivyo. Sisi tutapita na magari yetu, tutapiga honi pia, alafu na kioo hatushushi, tunakutizama hivi na meno yako ambaye hajapigwa mswaki, mwanga mkubwa. Wachawi siwapendi mimi.
Shekhe, watu wanatizama hapa wanatamani pia kukusindikiza mpaka huko ulikosema tunaenda. Hapa tumeanzia hapa viwanja vya Villa, mwisho ni wapi?
Hapo tu karibu sauni, huenda tukifika mbele huko natandika kilemba nafanya dua huyo.
Jamani, nikisema wakati wa Mungu mnasema ndio wakati sahihi. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na hiyo sio hali yako, bali umekwamishwa. Sijui tunaelewana? Sasa tunaanza msafara hapa au tuishie hapa? Wangapi tunaenda na Sharifu mpaka mwisho?
Noma kweli. Unaona?
Basi inshallah.
Haya sawa. Allah fanye kheri jamani.
Pole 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 pole. Sogea, sogea, sogea.
Haya, tunarudi nyuma.
Hiyo anaondoka hivyo. Ameamua kuishia hapa kwa sababu ya vurugu na fujo ambayo ipo, na kila mtu akiwa na hamu kubwa ya kufika mpaka kule ambako Sharifu anaelekea, lakini amesema bwana we, ngoja niwahi majukumu mengine. Sasa mimi nikuombe tu kwa heshima yako usubscribe, ucomment, ulike pamoja na kushare ili kupata yote ambayo yanaendelea kupitia YouTube hii ya Firdaus TV. Mimi naitwa Farida Seif kwa niaba ya timu nzima ya Firdaus TV, usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Kwa muda huu tuendelee kutizama msafara mpaka pale ambapo utakapoishia. Alafu mimi nitarudi hapa kuzungumza na wewe mawili matatu juu ya hiki ambacho kinaendelea katika maeneo haya ya Villa hapa Mtoni Mtongani. Basi ya kuzungumza na watu wawili watatu ambao wamehudhuria mhadhara huu mpaka leo siku ya mwisho hapa na kujua vitu kutoka kwao, lakini pia kujua matokeo yao. Dada, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Salam.
Huku tunaenda na msafara sija katuacha. Dada, unaitwa nani? Dada anikimbia. Dada, basi njoo. Unaitwa nani? Haya bwana, dada anaogopa kuongea hapa. Naomba nizungumze pia na watu wengine. Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Sofia.
Safia, unatokea wapi?
Mtongani.
Ni siku ya ngapi unakuja kwenye mhadhara?
Siku zote.
Siku zote. Mabadiliko unayonaje?
Mazuri.
Mazuri. Nini kilikuwa kinakusumbua mwanzo?
Hamna.
Lakini umejuaje kama mabadiliko ni mazuri? Haya bwana, hana cha kuongea huyu. Lakini na imani hiyo tu ni kitete na furaha, hakutegemea kama maiki inaweza ikamfikia na mambo mengine kama hayo. Na mimi nitahakikisha bwana dhikri kama hizi unazisikia hapa. Basi tuende na dhikri mpaka tutakapofika kule ambako Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri ataamua yeye tufike. Na hapa tunapaki tuwapata dhikri kidogo, alafu tutaendelea pia na safari. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Ashura Adam Juma.
We Ashura, mbona hujabaki kule?
Oh. Eh?
Mbona hujabaki kule, umeamua kuja na msafara huku?
Bwana, nimempenda sana shehe wetu.
Amekusaidia nini? Hem, niambie kwanza.
Pia mengi nashukuru.
Nini kwa kinakusumbua shoga yangu?
Be?
Nini kwa kinakusumbua?
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa shoga yangu, kilikuwa kinapenda kuniuma. Lakini tokea nilivyokunywa yale maji na kujipaka yale mafuta, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Mungu wangu.
Umeolewa?
Nimeolewa ndio.
Mashallah. Haya basi, Allah akufanyie wepesi.
Aya, inshallah tufanyie sote.
Haya, inshallah. Mbona mimi naomba niweke nukta hapa na tuendelee pia na msafara mpaka pale mwisho, lakini nikushukuru tu kwa ambao ulitoa muda wako, ukatenga muda wako pia kuweza kutufuatilia kupitia Firdaus TV tangia siku ya kwanza tumeanza kurusha matangazo haya live ya kongamano hili kubwa la dua ambalo lilikuwa linafanyika hapa Mtoni Mtongani katika viwanja vya Villa. Allah atakulipa kila la kheri na katika nia zako zote ambazo umeziweka, basi kwa uwezo wa Allah, Allah pia akufanyie wepesi juu ya hayo mazito ambayo uko nayo. Naweka nukta hapa, lakini nishukuru pia timu yangu nzima ya Firdaus TV ikiwemo Director Vasha ambaye ndio yuko nyuma ya kamera kuanzia siku ya kwanza mpaka leo mwishoni. Lakini pia mrusha matangazo Awadh pamoja na wenzangu Alhabib Mungia pamoja na Heri Mpinga Shari. Hatujamaliza bado, na ili kupata mwendelezo wa haya yote ambacho unatakiwa wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili pia uwe mtu wa kwanza kupata haya yote pale tunapokuwa tumeyaweka. Mimi naitwa Farida Seif, kwa leo nikwambie wa ila ligha.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.